Wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam imeanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan la kuitaka mikoa na wilaya zote nchini kuhakikisha zinaandaa mpango mkakati wa kuhakikisha wanafunzi kuanzia shule za msingi wanapatiwa chakula na lishe ili kuongeza usikivu na ufaulu. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Mpango huo tayari umeshatolewa mwongozo na serikali ya mkoa baada ya wakuu wa wilaya kuusaini. Umeelekeza kuwakutanisha wenyeviti wa kamati za shule, walimu wakuu pamoja na maafisa lishe ili kuangalia namna bora ya utekelezaji wake.
Tuchague watu watakaosimamia watoto wetu wale nini na wale vipi. Tukishachagua, mwalimu kazi yake ni kufundisha. Hiyo kamati ya wazazi itasimamia kupokea michango, kama mnakubaliana kupokea pesa au kupokea vyakula na kupika na kugawa. Yaani kamati ya wazazi itasimamia kila kitu.
Sisi tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo aliyatoa alipokuwa anasaini ule mkataba, na tupo hapa katika utekelezaji kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wazazi, kwa kamati za wazazi shuleni na pia walimu ambao wanaoshughulikia masuala ya lishe shuleni, kuwaelimisha ili wajue malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe, wanakuwa na afya, wanasoma vizuri, wanaweza kuwa wabunifu ili waweze kufanikiwa katika masomo yao na kulisaidia taifa lao.
Baadhi ya wenyeviti wa shule na wazazi wamepongeza mpango huo wa serikali ambao utaweza kuongeza ari na kasi ya watoto kujifunza na kuelewa, lakini pia kuongeza ufaulu.
Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa hivi tunadai kwamba watoto hawana akili. Sio watoto hawana akili, mazingira ya kuwafanya wawe na akili kuweza kupokea mafunzo ndiyo mazingira si rafiki. Ni vigumu kumfundisha mtoto aliyekuwa na njaa.
Nguvu za mwili na nguvu za akili, nguvu za akili zinaumiza sana. Ukichoka unachoka sana, unatumia akili nyingi lakini tumboni hamna kitu. Mimi kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi chetu, ni mwelewa na anapigania sana wananchi wake tuwe katika mazingira mazuri ya maisha.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wananchi.